Sisi ndani ya bodi ya Simba Sports Club kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba brand ya klabu yetu inaendelea kukua siku hadi siku, si kwa maana tu ya kufanya vizuri kama ulivyotoa mfano wa Manchester, lakini kuikuza brand kwa maana ya washabiki wetu. Tunu kubwa ya klabu ya Simba ni washabiki wake, ambayo imeifanya brand yetu kukua siku hadi siku na kuvutia wadhamini wengi ambao wanakuja kuweka fedha nyingi kwa ajili ya wao pia kujitangaza kupitia brand yetu, kwa sababu kampuni yoyote inapenda kukua kwenye brand ambayo ina nguvu. Kwa hiyo sisi kama bodi ni kuhakikisha kwamba brand ya klabu ya Simba inaendelea kuwa na nguvu kubwa, si Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya bara letu la Afrika na kwingineko. Kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa ni kuilinda kisheria brand hii kwa maana ya trademark na intellectual property, lakini pia kuangalia huko kwenye social media kuondosha zile negativity ambazo zinaweza kuwa frustrate wadhamini wetu na mambo mengi kadhaa wa kadhaa ambayo tunayafanya kuhakikisha kwamba brand yetu inaendelea kuwa ya nguvu na yenye kutamanika.
Ni kwa namna gani wadhamini wako salama chini ya Simba Sports Club?
Wadhamini wetu wako salama kwa maana kwanza brand ya Simba imehifadhiwa kisheria kwa maana ya usajili wake, lakini pia tumehifadhi intellectual property yetu kwa maana ya registration, lakini pia wapenzi wetu tunajivunia kwamba wanawalinda sponsors wetu, na sisi kwenye management tunahakikisha kwamba tunaweka uwazi kati yetu sisi na wadhamini na kuhakikisha kwamba wadhamini tunawasatisfy kwa kile ambacho walikitegemea kukipata, basi wanakipata, kwa sababu wanatoa pesa nyingi na sisi tunahakikisha kwamba win-win situation ina apply pale.
Asante sana. Tumeingia mkataba huu na Betway, lakini kilichowavutia Betway ni fan base, idadi kubwa ya mashabiki tuliokuwa nao. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, hilo halina mpinzani, lakini hata tunapokuja kwenye maisha ya kawaida Simba tunao mashabiki wengi kweli kweli. Wito wako ni upi kwa washabiki wa Simba kuitambua kama Betway sasa ndiyo kampuni yetu rasmi sisi wana Simba tunapotaka kubashiri?
Asante. Kwa washabiki wetu na wapenzi wetu na wana sports wote, kama tunavyosema Simba ni nguvu moja, ndio slogan yetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa moja, tuendelee kuwa support wadhamini wetu ili waweze kuendelea kuja kuleta fedha. Kama mnavyofahamu kwamba mpira una gharama nyingi na mpira unahitaji fedha, timu inahitaji kusajili wachezaji wazuri, inahitaji kuweka camp na mambo mengineyo. Sasa bila kupata sponsors wakubwa kama Betway na wengineo, basi itakuwa hiyo ni shughuli ambayo inatakiwa ifanywe sisi wote kwa pamoja, kati ya management na wapenzi wetu. Kwa hivyo kuanzia sasa wapenzi na washabiki na Watanzania kwa jumla tuwape support Betway ili waweze kuona kwamba hawakukosea kuja kuinvest kwenye klabu ya Simba, kwa sababu nakumbuka Betway walikuwa wanaikimbizia klabu ya Simba toka mwaka 2018 kutaka kuisponsor, lakini hawakukata tamaa, siku hadi siku mpaka leo tuko pamoja nao. Kwa hiyo washabiki wa Simba, wapenzi wa klabu ya Simba, wanachama, tunahakikishia kwamba mdhamini wetu huyu tumpe support ili aweze kupata kile anachokihitaji, ili tutakapokuja kurenew mkataba wake basi pengine tupige double amount.